Gemu ya Yanga dhidi ya Biashara United ya Musoma imemalizika kwa Yanga kuondoka na ushindi wa magoli 2-1 ukiwa mchezo wa hatua ya 16 bora michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Mbele yangu niko na nahodha wa Biashara United Mangala. Mambo vipi?
Safi tu.
Kwanza umepokeaje matokeo haya?
Ni sehemu ya mchezo tumeyapokea kwa mikono miwili. Kuna ambao tumeweza kujifunza kwenye mchezo huu. Kikubwa tunachoangalia sasa hivi ni mchezo wa ligi ambao unaofuata. Twende kajipange, tuhakikishe tunapambana kwenda kufanya vizuri kwenye ligi.
Biashara ni wagumu sana. Lakini kwa nini leo muonekano wameruhusu magoli mapema sana?
Hapana, ilikuwa maana mchezo wa leo ukiangalia kila mmoja alikuwa ametamani kupata matokeo mapema. Kwa hiyo pressure ilikuwa iko juu sana. Kwa hiyo Yanga wameweza kuleta mashambulizi mapema na walifanikiwa katika nafasi walizozipata kwanza kufunga. Sio mbaya, na tuliweza kujipanga kadri ya dakika zilikuwa naenda na turudi mchezoni vizuri, ndo kama vile tuliweza kupambana, tuliweza kupata goli moja na tukawa tunajaribu kusawazisha, lakini sio mbaya, ndio game tumekubali.
Unadhani Yanga walikuwa imara sehemu gani kiasi cha kuwashinda?
Hapana, mimi naona mchezo ulikuwa uko 50-50 tu, kwa sababu walikuwa wanakuja na sisi tunakuja, wakishambulia sisi tunaenda na shambulia. Kikubwa tu nafasi waliweza kuzitumia ambazo za kipindi cha kwanza ndio hizo zimepelekea kwa hapa matokeo ya ushindi.
Mchezaji gani kwenye mechi leo amekuvutia zaidi, unadhani amecheza vizuri sana wao upande wa pili?
Mimi naweza nikawasifu karibuni wachezaji wote kiujumla leo. Kila mmoja alikuwa anataka kuonyesha nini anataka kufanya. Kwa hiyo mimi naweza nikawapa hongera wachezaji wote tu.
Mwisho, nini cha kuambia mashabiki wa Biashara ambao wamekuwa na matumaini makubwa na timu yao?
Kikubwa watu waamini, sisi wachezaji tunajua jukumu letu na kuhakikisha tunawapa matokeo na furaha, wasikate tamaa. Tunaamini bado nafasi ipo kuja kufanya vizuri ipo. Kwa hiyo kikubwa tuombee na waendelee kusupport.
Shukrani sana.
Sana.